Muda mchache baada ya Uhuru Kenyatta kutangazwa kuwa mshindi wa uchaguzi mkuu wa 2013, mpinzani wake wa karibu ambaye ni Waziri Mkuu Raila Odinga alipinga uamuzi huo na kuahidi kwenda mahakamani. Hii leo wanaCORD kupitia mawakili wao wamewasilisha kesi yao rasmi katika mahakama ya juu zaidi nchini kupinga uchaguzi wa rais mteule Uhuru Kenyatta, na kutoka leo haya ndiyo yatakayojiri kuhusiana na kesi hiyo. Katika siku 3 zijazo, msajili wa mahakama ya juu zaidi atachapisha malalamishi ya wanaCORD ili kuhakiki kupokelewa kwa dua la wanaCORD kwa mahakama hiyo. Katika makataa ya siku 3 baada ya kuchapishwa rasmi kwa kesi hiyo, walalamishi ambao ni wanaCORD watahitajika kuwaarifu washtakiwa ambao ni Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, mwenyekiti wa tume hiyo Ahmed Issack Hassan, Rais mteule Uhuru Kenyatta na naibu wa rais mteule William Ruto. Washtakiwa vile vile watahitajika kukubali kupokea malalamishi ya wanaCORD kwa muda wa siku 3 baada ya kupokezwa malalamishi. Baada ya matayarisho hayo ambayo ni jumla ya siku 9, msajili wa mahakama nchini Gladys Shollei anaafiki utaratibu huo.
On day 9, there's going to be a pre-trial conference. The pre-trial conference is a meeting of the judges and the lawyers from all sides. At that time, they will be able to discuss the issues to be raised, the narrow down issues so that there isn't, because they only have a hearing for 2 days.
Baada ya kusikizwa kwa mawakili wa pande zote mbili,
And after 2 days of hearing, they shall then retreat to go and write their decision. And remember, when they write their decision, they can just give the decision and give the reasons later.
Wakenya na dunia nzima watapata nafasi ya kufuata matukio yote katika siku 14 ambazo zinatarajiwa kubadilisha mwelekeo wa historia ya taifa hili. Kando na hali ya mshike mshike iliyoshuhudiwa hapo awali, hali sasa ni shwari hapa nje ya mahakama ya juu zaidi nchini baada ya wanaCORD kuwasilisha kesi yao. Macho yote sasa yanaelekezwa kwa majaji hao kutoa uamuzi wao kati ya siku 14 zijazo. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.